Sasa ni dhahiri kwamba shule za umma zimeathiriwa pakubwa na mfumuko wa bei ya bidhaa muhimu zinazopaswa kuwakidhi wanafunzi shuleni. Wanavyokiri wakuu wa shule Geoffrey Owuor wa St Peters Mumias na Jessica Anonga wa shule ya wasichana ya Shitoto huko magharibi ya Kenya, bei ya vyakula muhimu imepanda maradufu.
It is affecting the budget that we had drawn out, because we draw our budget at the end of the year for the following year, and that has been affected by the inflation. So the prices keep changing every other day.
Sukari ambayo tulikuwa tukipata kwa shilingi 3,200, kwa sasa hivi sukari hiyo yapatikana kwa shilingi 10,000. Vitu vingi vya chakula kama mchele, mafuta, nyama, hata kuni, yote bei yake imeruka juu.
Katibu katika Wizara ya Elimu Profesa James Ole Kiyiapi akizungumza jioni hii baada ya kusimamia shughuli ya kutia sahihi mkataba wa kutendakazi katika taasisi za Wizara ya Elimu, amekiri kwamba hali si nzuri na kusema kuwa wizara yake kwa sasa haina suluhu ya moja kwa moja, japo wanaitazama hali hiyo kwa karibu.
Hii maneno ya inflation ama maneno ya bidhaa kwenda juu tunaangalia kwa makini, na siwezi kusema tutafanya nini kwa wakati huu kwa sababu ni wakati mfupi sana tunaangalia, lakini ikisidi lazima tuchukue hatua kabla hatujaanza muhula wa kwanza mwaka ujao.
Kiyiapi amesema kwamba kwa sasa wizara haina uwezo wa kuzizuia shule kuandaa bajeti za ziada kama njia ya kuhakikisha kwamba muhula wa tatu unaisha bila mushkili, ukiwa muhula wa mitihani ya kitaifa.
Wanafunzi pia waelewe, na kama wazazi wanaweza kusaidia wasaidie, kwa sababu hatuwezi kusema ni shida ambayo ina affect tu shule, ina affect kila mtu, hata mwananchi wa kawaida pia anakuwa affected.
Ni vigumu sana kuwa na bajeti, kwa sababu hata ile bajeti ambayo ilikuwepo haiwezi kutumika.
If you are putting up any construction, you'll find that what had been the BQs for those various commodities, the prices have gone quite a bit high.
Serikali hutoa mgao wa fedha za uendeshaji wa shughuli za masomo bila kuzingatia uwezekano wa ongezeko la bei za bidhaa muhimu kama maharagwe, mahindi, mchele na nyama, ambavyo ndivyo vyakula vinavyoliwa aghalabu shuleni. Mzigo wote sasa unamwangukia mzazi. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.